Na mtazamaji, karibu tuangazie jicho letu mikoani. Serikali imezungumzia hali ya upatikanaji wa chakula mkoani Kigoma, huku ikibainisha kuwa na ziada ya nafaka na protini jumla ya tani 500,000 na ambazo zinaelezwa kuhifadhiwa katika maghala madogo ya wananchi. Tamko hilo la mkoa wa Kigoma limekuja siku chache baada ya Waziri Mkuu Mheshimiwa Kassim Majaliwa kuitangazia taifa juu ya kutokuwepo kwa njaa nchini, hatua ambayo imeulazimu uongozi wa mkoa wa Kigoma kufafanua hali ya chakula mkoani humo.
Akizungumza na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri zote mkoani hapa, mkuu wa mkoa wa Kigoma Brigedia Jenerali mstaafu Emmanuel Maganga amesema mkoa wa Kigoma kama ulivyokuwa kwa miaka yote huko nyuma umeendelea kuwa na neema ya chakula.
Kwa takwimu tulizonazo za msimu wa 2015-16 tunayo ziada ya tani 596,429. Chakula hiki kiko miongoni mwa maghala madogo madogo ya wananchi.
Akizungumzia bei ya vyakula hivyo katika masoko sanjari na upatikanaji wa mvua, anasema
Soko yetu hivi sasa yanauza vyakula vizuri na kwa bei ya wastani. Hali ya mvua kwa ujumla kwa mkoa ni nzuri, inanyesha vizuri.
kwa upande wao wakuu wa wilaya na wakurugenzi katika wilaya hizo nao wakatoa ufafanuzi.
Uzalishaji ilikuwa ni tani 113,000 na mahitaji ni tani 43,077. Kwa hiyo ukitoa pale unapata ziada ya tani 70,330.
Kwa sababu mwaka jana tulivuna karibu tani 123,000 na matumizi yetu sisi ni tani 66,000. Kwa hiyo mpaka sasa hivi ninavyoongea tuna ziada ya tani 56,600 ya mazao ya nafaka.
Pia bahati nzuri wilaya ya Buhigwe tumepata mvua nzuri sana tangu mwezi wa 11. Tunatarajia kuanzia mwanzoni mwa mwezi wa pili tayari mazao yatakuwa tayari kutumika. Mahindi katika hali nzuri na mazao yote haya ya ndizi yapo katika hali nzuri. Kwa hiyo hatuna tatizo la upungufu wa chakula kwa sasa.
Hata hivyo, uwepo wa chakula ni jambo moja na uendelevu wa chakula hicho kwa siku za usoni ni jambo jingine. Je, mkoa wa Kigoma katika hilo umejipangaje?
Mnajua mkoa wetu uko mpakani, kwa hiyo tumewahimiza wasitoroshe chakula, wauze chakula kwa utaratibu mzuri, na sisi tuna utaratibu wa masoko ya kupokezana.
Pia tunawatumia sana wataalamu wetu hasa maafisa ugavi, maafisa ugani ambao wako sehemu za skimu na pia katika vijiji. Kwa hiyo wao wanaendelea kujenga uwezo kwa wakulima wetu.
Ni kwamba hata kama mvua itapungua, lakini tumekuwa na skimu ya umwagiliaji ambayo inaitwa skimu ya kilimo ya Titie.
Star TV ilitembelea pia katika baadhi ya masoko mjini Kigoma na kukutana baadhi ya wafanyabiashara, ambapo pasipo kumung'unya maneno wakasema
Chakula kwa Kigoma tunacho cha kutosha sana tu. Mazingira ya kiuchumi, watu wanashindwa kupata mzunguko mzuri kwa ajili ya kuhemea.
Tunamshukuru Mungu, Kigoma chakula kipo, lakini hali ya ngumu ya uchumi watu hawahemei sana kivile, lakini mizigo ipo.
Maharage yapo ya kutosha, mchele upo wa kutosha na nafaka zingine zipo za kutosha.
Chakula tunamshukuru Mungu, inaridhisha, labda hali ya uchumi tu ndio sio nzuri.
Ni Richard Katunka, Star TV Kigoma.
Na mtazamaji, tumekamilisha jicho letu mikoani. Tupumzike, nitakaporejea ni habari za biashara na uchumi. Endelea kutazama Star TV.